Moja ya kitu ambacho wanaume hawakipendi ni maswali mengi. Yaani mwanaume akili yake hapendi maswali. Na ndio maana hata ukimuuliza maswali atajitahidi kukujibu kwa ufupi. Na moyoni mwake hata tamani muulize tena kwa habari ya kitu ambacho amekwisha kukujibu. Sasa wanawake wengi kwa sababu hatujui hili, wakati mwingine tumejikuta tukiwakera hawa watu bila sisi wenyewe kujua. Yaani mwanaume hahitaji maswali. Yaani maswali ni moja ya kero kwa mwanaume. Yaani ukiwauliza wanaume moja ya kitu kinachowakera sana ni nini? Ni pamoja na maswali mengi. Amelala usiku na mwamsha, unaanza kumuuliza tena kwa habari ya kitu ambacho mlizungumza jana na juzi. Vingine unaanza kumuuliza vya miezi mitatu iliyopita. Na wengine huenda mbali zaidi akaanza kuuliza hata maswali ya mwaka uliopita. Hai, hivi baba fulani hii ulisema ikoje? Yaani hicho kitu my dear kinawakwaza hawa watu. Na ndio maana wakati mwingine hata wanamwaga wachelewe tu angalau akute labda umelala ili aepukane na hili zama la maswali mengi yasiyo ya msingi. Kwa hiyo wakati mwingine wanawake tupunguze maswali. Alafu ukijibiwa, hebu tujenge imani. Unajua swala la mahusiano wakati mwingine linahitaji sana kuaminiana. Yaani kuaminiana ni kitu cha muhimu sana. Kwa sababu wakati mwingine usipomwamini mtu utahisi vitu ambavyo havipo. Yaani ukishajenga tu tabia ya kutokumwamini mwenza wako, hii itakufanya uingie kwenye dhambi zisizokuwepo. Kwa sababu siku akichelewa utaanza kuhisi vitu ambavyo hata haviko. Na siku akiwahi sana pia utaanza kuhisi vitu ambavyo haviko. Kwa nini akiwahi sana unawaza hivi leo atakuwa alitoka ofisini mapema, kuna mahali kapitia basi moja kwa moja ameona rudi tu nyumbani. Akichelewa, amechelewa atakuwa wapi? Lazima atakuwa amepita sehemu fulani fulani. Kwa nini? Kwa sababu una hali ya kutokumwamini mwenza wako. Tujenge hali ya kuaminiana. Tukiaminiana wakati mwingine hata maswali hayawi mengi. Mtu akikwambia tu nimechelewa kwa sababu 1 2 3, unaridhika na maisha yanaendelea. Yaani hivi vitu ni kama vidogo, lakini my dear, nataka nikwambie vimechangia sana kuondoa afya ya mahusiano, hasa mahusiano ya ndoa. Yaani mwanaume unapomwamsha usiku saa 8 amepumzika, alafu ghafla unaanza kumuuliza, hivi juzi ile ulisema ulichelewa wapi? Ni kama ni kitu kidogo, lakini huwezi ukajua umemkera huyu mtu kwa kiwango ambacho, na wakati mwingine hawasemagi tu hawa watu, lakini wanaume hawataki maswali. Tupunguze maswali yasiyo ya lazima. Yaani ukiuliza liwe ni swali kweli. Na uzuri hawa watu kwa sababu pia wanapenda maswali ambayo yana akili. Ukimuuliza swali la akili atakujibu. Lakini tu maswali fulani waga, unajua ile tuna maswali fulani hivi wanawake ambao ukiangalia unaona tu hayana kichwa wala hayana miguu. Haya maswali hebu tuachane nayo, yanaondoa afya kwenye ndoa zetu kwa sababu wanaume hawataki hiyo kitu.